Kwingineko, waumini wa dini ya Kiislamu leo waliadhimisha Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasomi wanahimiza kwamba katika mwezi huu wa Ramadhan kufunga sio tu kufunga kula na kunywa, ila mja Muislamu hujizuia kufanya matendo mabaya na matamanio ya nafsi. Kutoka Garissa, Hamza Yusuf alizungumza na Sheikh Salam anayezungumzia umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa nini umegawanywa katika makumi matatu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mojawapo ya nguzo tatu muhimu katika dini ya Kiislamu, lakini haswa Ramadhan ni nini?
People should understand that actually the purpose of fasting is not the abstention from eating and drinking, which is the interpretation of many people, but rather it is that opportunity of an individual to purify oneself.
Aidha, Sheikh Salam anasema mwezi huu umegawanywa kwa mara tatu.
First 10 days is period of blessings from God, Rahmah. The second 10 days is period of forgiveness, where God forgives those who have repented genuinely. And the last 10 days is a period when God, in his own wisdom, accepts that repentance and declares quite a number of his servants to have been saved from a hellfire.
Hata hivyo, kuna wale wasiolazimika kufunga siku hii, kwa mfano mama mjamzito, mwanamke aliye na hedhi, mtu aliye katika safari ndefu. Lakini ikiwa mtu atakosa kufunga kwa sababu ya umri wake, itabidi alipe kupitia kuwapa iftar ama chakula cha jioni kwa wale wasiojiweza. Mfano, kila mmoja atalazimika kupeana kilo 2 za chakula. Aidha, baadhi ya biashara zinaonekana kunoga haswa msimu wa Ramadhani.
Wakati huu wa Ramadhani tunaona tofauti sana ajili matunda inakuja kwa wingi na inakuliwa haraka haraka, inaisha by saa 6 inakuwa imeisha.
Kutomudu kupata chakula cha jioni ama iftar hakitamnyima Muislamu kutofunga siku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kulingana na dini ya Kiislamu riziki hupeanwa na Mwenyezi Mungu. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.